Aidha, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani yake ya kutuamini wanawake na kututeua kushika nafasi mbalimbali za juu katika serikali yetu, mimi nikiwa miongoni mwao, lakini wapo viongozi wengi ambao amewateua. Kipekee na kwa dhati kabisa nimshukuru na nilete salamu za mkuu wa jeshi la polisi Afande IGP Camillus Mongoso Wambura kwa kuridhia na kutupa baraka zake za kufanyika kwa matembezi haya ya mazoezi, lakini pia kutambua nafasi yako ya uliochaguliwa hivi karibuni kuwa spika wa mabunge ya dunia, the Global Interparliamentary Union. Niwashukuru sana wanamtandao wote, maafisa wakaguzi na askari, sambamba na wabia wetu wa karibu kwa mtandao, maafisa na askari wa kiume, pamoja na washiriki wote tuliotembea nao route march na hatimaye ku end up na jogging, kwa kujitokeza kwa wingi na kushiriki. Pongezi kwenu kwa kufanikisha hilo. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nianze kwa kushukuru wewe binafsi kukubali mwaliko wetu na kuungana nasi wanamtandao katika matembezi haya maalum, ikiwa ni sehemu ya mazoezi, lakini pia kukupongeza wewe kuchaguliwa kuwa spika wa Bunge la Afrika la Dunia. Tunaelewa fika kwamba wewe ni mwanamichezo na mpenda mazoezi sana, hivyo hatukusita kukukaribisha katika ratiba yetu hii ya kijeshi ambapo tuna utamaduni na utaratibu wa kufanya matembezi ya route march. Kimsingi huwa tunatembea kilomita 8 hadi 10, lakini kwa kuheshimu muhimili tukasema tutembee 4. Kwa niaba ya jeshi la polisi nchini na kama mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake, nitumie fursa hii kukupongeza kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa rais wa Umoja wa Mabunge katika uchaguzi uliofanyika tarehe 27 Oktoba jijini Luanda nchini Angola katika mkutano ule wa 147. Kuchaguliwa kwako kuwa rais wa 31 wa Umoja wa Wabunge Duniani, ukiwa kiongozi wa kwanza mwanamke kushika wadhifa huo kutoka bara la Afrika, umetupa sisi askari wa kike motisha, umetuhamasisha na hakika ni heshima kubwa kwa nchi yetu na taifa kwa ujumla. Lakini nikueleze Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa chachu kubwa kwa askari na maofisa hawa unaowaona mbele yako kuhusu mtizamo na uwiano wa viongozi wanawake kwenye nafasi za kugombea ili kuweza kushika nafasi za juu za uongozi kinchi, kikanda, kibara na kidunia. Sisi askari wa kike umetugusa, na sisi tutajitafakari kwa sababu na sisi tuna jumuiya ya askari wa kike duniani ambayo tulishapata viongozi kikanda. Yupo ACP Deborah Magirigimba kanda ya 21, lakini tutaangalia mkutano ujao na sisi tugombee kwenye nafasi ya dunia. Panapo njia, panapo nia pana njia. Mheshimiwa Spika, tunafahamu fika kuchaguliwa kwako kunatokana na jitihada zako binafsi, ushirikiano na wabunge wenzako, lakini uwezo na sifa ulizonazo ikiwa ni pamoja na moyo wa kujituma na uzalendo, kujibidiisha, kujiamini katika uongozi, uadilifu na uaminifu. Sisi askari wa kike tumekuona kama muonyesha njia kwetu, yani pathfinder. Kwetu hakika niseme kuwa umeudhihirishia ulimwengu kauli isemayo penye nia pana njia. Hongera sana Mheshimiwa Spika na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Mheshimiwa Spika na mgeni wetu rasmi, kama nilivyotangulia kusema, Kukualika na kushiriki nasi ni moja ya sehemu ya mazoezi yetu ya kijeshi ya kawaida kwa ajili ya kujiweka fit. Lakini sisi mtandao wa polisi wanawake tumeguswa zaidi kwamba kiongozi mwanamke umechaguliwa. Kwa ridhaa yako sasa naomba nikueleze kwa kifupi historia ya mtandao wa polisi wanawake, yani TPFnet, kwa lengo la kuongeza uelewa na ufahamu kwa wananchi na wadau wa masuala ya kijinsia ambao wengine wamekuwa wakiusikia mtandao lakini hawaijui historia yake. Mtandao huu ulianzishwa Oktoba 2007 na wanachama wa mtandao ni askari wote wa kike pasina kiingilio, wakati askari wa kiume ni wabia, yani partners. Jukumu kuu la mtandao wa askari wa kike ni jukumu la kazi za polisi, ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Kuhusu askari wa kike wakiwa mstari wa mbele katika utekelezaji. Madhumuni ya mtandao yakiwa kuwasaidia askari wa kike katika kuwajengea uwezo, kujiamini, kutekeleza vema majukumu ya msingi ya jeshi la polisi, sambamba na kukabiliana na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Pamoja na hayo, mtandao huu unalenga kushauri uongozi wa jeshi la polisi katika kuhakikisha askari wa kike nao wanapata fursa sawa katika nafasi mbalimbali za kitaaluma na kiuongozi, lakini kuwajengea ujasiri na uthubutu ili waweze kushiriki shughuli zote za kipolisi bila kujiangalia kwamba wao ni askari wa kike. Uwakilishi wa kijinsia katika maeneo ya kitaalamu katika jeshi la polisi pale inapowezekana, na pamoja na kuhakikisha askari wote wa kike wenye sifa za uongozi wanaweza kushauriwa kupokea pale wanapoteuliwa. Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie katika hilo tumepata mafanikio kwenye nyanja za kitaaluma. Tunao mainjinia, wapo marubani wanaorusha helikopta zetu na ndege za jeshi la polisi, lakini wataalamu wa ICT, tunao makamanda, tunao ma COs, tunaye RCO mmoja, tunaamini tutapata mwingine, lakini ma OCS kwa maana ya wakuu wa vituo, wakuu wa platoon na section kwa mujibu wa muundo wa utawala ndani ya jeshi. Lakini kimataifa pia tumeweza kuwa na uthubutu, tumeweza kuwa na viongozi kikanda. Kama nilivyotangulia kusema, tunaye kiongozi wa kanda ya 21 ambayo wanachama wake ni nchi za SADC wa shirikisho la Umoja wa Askari wa Kike Duniani kanda ya Afrika. Lakini pia tumeshapata viongozi katika nyanja mbalimbali walioingia kwenye king'ang'aniro cha kugombea nafasi za uongozi Umoja wa Mataifa, na waliweza kushiriki kwenye mission mbalimbali katika kada tofauti. Mheshimiwa Spika, tangu kuanzishwa kwa TPFnet kumekuwa na mafanikio makubwa sana kiutendaji kwa askari wa kike, na zaidi sana mtandao huu umefanikisha kuanzishwa kwa madawati ya jinsia na watoto ambayo yamekuwa yakifanya kazi vizuri sana kwa kushirikiana na taasisi nyingine katika kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Mkakati wetu sisi mtandao wa polisi wanawake Tanzania ni kushirikiana na wadau mbalimbali katika kudhibiti na kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia kumwezesha mwanamke kuzifanyia kazi fursa mbalimbali ambazo zinatolewa serikalini ili iweza kufikia malengo ya usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu. Lakini kumuinua mwanamke katika kuwa na uwezo wa kujisimamia katika nyanja zote za kimaisha ikiwemo kiuchumi, kielimu na katika nyanja za uongozi. Mheshimiwa Spika, nifafanue kidogo katika hili. Mtandao wa polisi wanawake hatujaishia tu kuangalia askari wa kike. Askari hawa wa kike walianza kuajiriwa baada ya uhuru. Kabla ya hapo ilikuwa ikitokea jambo linahitaji attention ya askari wa kike, anachukuliwa mama wa line, yani mke wa askari wa kiume.
Kama ni kwenda kupekua, basi yule atapewa kiapo atapekua. Lakini uwepo wa askari hawa wa kike hatujawaacha nyuma wake za askari maafisa na wakaguzi wa kiume. Kwa hiyo mtandao huu pia unajisogeza karibu, kwa lugha nyepesi, mawifi zetu, ili wabia wetu ambao ni askari wa kiume tunapofanya nao kazi wawe na utulivu, tuweze kufanikisha jukumu la msingi la jeshi la polisi la kuangalia usalama wa raia na mali zao.